Kusoma na kujua zaidi masuala tofauti tofauti tofauti.
Tujifunze so that we are going to learn more about many issues in life.
So wacha niombe Edwin na kwanza introduce wageni ama mgeni,
I would like to ask Edwin to introduce the visitors so that
na alafu tuendelee. Wapi makofi yao mazuri? Asante.
Mungu ni mwema.
God is good.
Bwana asifiwe. Amen. So nitawasalamia na ingine amani na wema, mnasema wema na amani, sawa?
Yeah.
Amani na wema, wema na amani. Vizuri sana, kwa sababu tukitenda wema amani itakuwa, si ndio?
When we do good, we shall have peace.
So kwa majina naitwa Edwin Amani.
I am Edwin Amani,
Mimi ni mkaaji wa Kibra
a resident of Kibera.
na ninafanya na shirika pia linaitwa Undugu Family of Hope,
I work with this organization called Undugu Family of Hope.
na pia kazi moja ambayo ninafanya
Another thing that I do,
ni kuhakikisha kwamba tuko na amani
it is to make sure that we have peace.
na pia tunatengeneza interfaith families,
We have that interfaith families,
kwa sababu tunajua kwamba religious leaders
because we know religious leaders,
wako na nafasi kubwa sana katika jamii,
they play a very key role in the community.
na wakijua jinsi ya kutangamana
When we know how to interact together
na kufanya kazi kwa pamoja, tutazuia vurugu mingi ambazo zinafanyika katika jamii,
and work together, we are going to prevent a lot of fighting in the families.
kwa sababu kila religious leader
Because we know every religious leader,
ako na wafuasi na watu ambao wanahudumia.
they have the following and they have the influence to those people they serve.
Sasa wakitumia nafasi hii kueneza ujumbe wa amani,
When we use this chance to preach peace,
tutakuwa na jamii ambayo ni bora.
we are going to have a good family.
Sababu ya hii jambo sio tu kuweza kuwagonganisha wenzetu,
Because of this, we are not going to fight and make people fight.
sio kuita mtu aingie katika imani yako,
It is not to force somebody to come to your faith.
lakini ni kufanya kila mtu aweze kuelewa imani ya mtu mwingine.
It is to understand and respect other people's faith.
Elewa kwa nini huyu anaenda mlimani kuomba,
You just know, why do these people go to the mountain to pray?
kwa nini Muislamu anaomba wakati huu na masaa hii na masaa hii,
Why does a Muslim pray at this time and this session of time in the day?
kwa nini Muhindi anafanya hii na hii na Mkatoliki haya na haya.
Why does a Hindu do this and a Catholic does the other?
Tukielewa mambo haya yote,
When we understand all these things,
hatutakuwa na nafasi ya kuongea vibaya kuhusu mwenzako.
we will not talk ill about our brothers.
Utakuwa na nafasi ya kuelewa
You will know and have that understanding,
na kumsaidia kuwe mtu bora katika jamii,
and you're going to help your neighbor to be a better person in the community.
kwa sababu tunadhani dini zote zinaongelea upendo na kutenda wema.
Because we know all religions, they preach peace and doing good.
So ukiona mwenzako anaenda kwa njia ambayo haifai, utamrekebisha kuhakikisha kwamba wote mnatembea kwa njia ambayo iko sawa.
Therefore, when you see your brother going sideways, sidelining from that path, you will help them to go to the right path.
Sure, na mimi nafurahi sana leo kwa mwaliko wa Eric hapa.
I am very happy because of the invitation from our brother Eric.
Leo ni siku pia kubwa sana
Today is a very great day
kwa sababu tunasherehekea International Day ya Golden Rule.
because we are celebrating the International Day today of the Golden Rule.
Golden Rule inasema treat others the way you like to be treated.
Hiyo sheria inasema hebu fanya wengine vile ungependa ufanyiwe wewe mwenyewe.
Na ni Golden Rule kwa sababu inapatikana kwa vitabu vyote vya dini
It is a golden rule because it is found in all the religious books, holy books.
ya Wabahai, Wahindu, Wasikh, Christianity, Waislamu.
Bahai, the Hindu Gita, Wasikh, Wakristo, Waislamu,
We have a verse that speaks about the golden rule.
tuko na mstari kwa hizo dini zote ambayo inaongea juu ya hiyo golden rule.
And if we all act according to the golden rule,
Na tukifanya kazi kulingana na hiyo sheria,
tutakuwa na dunia ambayo itakuwa ni nzuri sana kukaa.
we are going to have a very safe world to live in.
So sitachukua nafasi refu, nitamkaribisha Maalim.
I'm not going to take a lot of your time. I'm going to invite Mahalim.
Ilikuwa tukuje pia na padri mmoja,
We were to come with one padre.
lakini tumeacha, alikuwa hajamaliza misa na tukaona tutawachelewesha.
He had not finished the service. We saw we are going to delay you guys.
Lakini najua tukiendelea na uhusiano wakati mwingine
When we continue with this fellowship,
tutawaalika wale Wahindi na watu wa dini zingine pia tuweze kujifunza kutoka kwao.
we are going to invite all the other world religions and they will be here with us.
Okay, so nitachukua wakati huu
This time, I'm honored to invite
nimwalike Maalim Kamu.
Maalim Kamu. Welcome.
Yeah, he's one of our Muslim friend
Yeye ni mmoja wa marafiki zetu Waislamu.
that we have worked very closely.
Tumefanya kazi na yeye kwa ukaribu.
We have visited the temples together.
Tumetembelea hekalu nyingi pamoja.
We have engaged in different activities together.
Tumeingia katika kufanya mambo mengi pamoja.
Even recently, we had an iftar
Hata hivi karibuni tulikuwa na hiyo shughuli,
where we invited the Muslim brothers and sisters to a church.
tukaita wandugu wetu Waislamu kwa kanisa
We shared a word together to learn from each other.
na tukashiriki neno ili tujifunze mmoja kwa mwingine,
And we gave them an opportunity and a place to pray.
na tukawapatia fursa watuombe pamoja,
And then later we shared a meal together.
na kisha tukashiriki mankuli pamoja.
So this is the way we want us also to live with our brothers and sisters around.
Hivyo ndio kielekezo, njia mzuri ya kuishi na ndugu zetu ambao tuko na wao.
Karibu Maalim.
Karibu sana Maalim.
How are you?
Hamjambo.
I'll greet you with Islamic greetings because it has a cut across in the holy books. Huh?
Nataka kuwasalimu katika salamu za Kiislamu kwa sababu hizo salamu ziko katika vitabu zote takatifu.
If you heard a Muslim say Assalamu alaikum,
Ukisikia Muislamu akisema asalamu alaikum,
that means peace be upon you.
hiyo inamaanisha amani na iwe na wewe.
That is an Arabic word.
Hiyo ni oh, that is an Arabic word.
No. But the meaning is peace be upon you.
Inamaanisha amani na iwe nanyi.
Yeah. And the peace itself is the name of our Creator.
Na amani ni neno la muumba wetu,
Because He's peace.
sababu amani yake
So we have to live in a peace and harmony.
ni lazima tuishi na amani na utangamano.
And one thing we share is humanity.
Jambo moja ambayo tuko nayo kwa pamoja ni ile utu.
We have to bring humanity first and then the religion second thing.
Ni lazima tujue ya kwamba sisi ni watu kwanza, alafu dini ifuate,
Because we share so many things.
kwa sababu sisi tunashiriki mambo mengi sana kwa pamoja, kama maji.
Like a water. There is no water for Christian and there is no water for Muslim.
Hakuna maji ya Muislamu na ya Mkristo.
When you go to hospital and the doctor diagnoses you
Ukienda hospitali na daktari anasema wewe ni mgonjwa,
with cholera, with any disease,
wewe unaendesha ama mgonjwa ingine yoyote,
you cannot say this is for Muslim and this is for non-Muslims.
hatuwezi sema huu ugonjwa ni wa Muislamu na hii ingine si ya Waislamu.
And when you are eating fish, I'm eating also fish.
Wakati wewe unakula samaki, hata mimi ninakula samaki.
When we are cooking sukuma, we are cooking together.
Tukinunua sukuma tunanunua sote pamoja.
So that we are sharing so many things.
Iko vitu nyingi sana tunashiriki pamoja.
And one thing I want to tell you,
Jambo moja nataka kuwaambieni, huyu mimi
this man, you yourself, he used to solve for us meat.
nilikuwa I used to sell timber for them, for the Muslim community,
Yeah. And he was our neighbor.
and I was their neighbor.
Because I was a small boy,
Kwa sababu mimi nilikuwa mvulana mdogo,
and my grandmother was his neighbor.
nyanya yangu ambaye alikuwa ni jirani yangu,
We used to buy Trees from his to build our houses.
Walikuwa wakinunua miti kwangu wajenge nyumba zao.
And we don't know his name, but we used to call him Machoine.
Hatujui jina lake. Tulikuwa tukimuita macho mingi.
Is that true?
Ni kweli kabisa.
Yeah.
That is very true.
Yeah.
Yeah.
There in Darajani.
Yeah.
And also our brothers, our big brothers, they used to work for him. And they are Muslims.
Ndugu zake wakubwa walikuwa wakinifanyia kazi na ni Waislamu.
Yeah. I know him very well.
Mimi tunajuana na huyu, tunafahamikiana vizuri na tunapendana.
That's you know where we come from?
Unaona tumetoka mbali. Yeah.
Yeah, and I see my brother here.
Ninaona ndugu yangu hapa
He's selling for us sufurias.
anatuuzia sufuria
Yeah, he's every door.
kila mlango, hata anajua asalamu alaikum.
Even you know, salam alaikum. Is that true?
Ni ukweli?
You have a brother here.
Asante.
So that's what we are sharing, huh?
Hiyo ndio tunashiriki pamoja.
Yeah, that's the significance of humanity.
Hiyo ndio umuhimu ya
If I cut your hand and you cut my hand, what's the color of the blood?
wewe. Ukitoa damu yako na yangu, damu ni kala gani?
Oh, so that in our holy book in Quran says,
Katika Qur'an inasema hivi,
the verse says, oh you human being,
kuna mstari unasema, ole ewe mwanadamu,
we created you from Adam and Eve,
tulikuumba wewe kutoka kwa Adam na Hawa, na kutoka kwa mataifa tofauti, kutoka kabila tofauti tofauti, ili mjuane, mfahamikiane mmoja kwa mwingine.
and different nations and different tribes, so that you can know each other. So you have to know each other.
Kwa sababu ya hivyo ni mpaka tujuane.
The place which I stay, eh?
Mahali ingine nasema, pahali mimi ninaishi,
The place which I stay, 101% my neighbors are Christians.
100% majirani zangu ni Wakristo.
So you see, you can't live with that without your brother, a Muslim brother or a Christian brother.
Mnaona, huwezi ishi bila mtu Muislamu ndugu yako ama Mkristo ndugu yako.
And in our holy book,
Na katika kitabu yetu takatifu
our belief, we believe in Jesus. If you are not believing in Jesus, you are not a Muslim.
tunaamini ndani ya Yesu. Kama wewe huamini Yesu, wewe si Muislamu.
But the difference, the belief of us and yours is there is a difference, but we believe in Jesus.
Lakini imani yetu na yenyu ni tofauti kidogo, lakini sisi tunaamini kwa Yesu.
And we have the Abrahamic house,
Na tuko na ile nyumba ya Abrahamu, kwa sababu
because the Abraham has two sons,
Abraham alikuwa na wawili,
Ishaq and Yaqub.
alikuwa na Ismail na Isaka.
And Ishaq. And from Ishaq,
Kutoka kwa Isaka,
where the lineage of our Prophet Muhammad came from.
kutoka pale Muhammad Nabii alitoka,
Now, and from Ishaq, the lineage of son of Israel.
na kutoka kwa Ismaili Muhammad akatoka, na kutoka kwa Isaka Wakristo wakatoka.
So we are in the same house.
Sisi ni watoto wa boma moja,
So we have to love each other, and we live in harmony.
ni lazima tupendane na tucoexist pamoja.
And that's why, because we love our country.
Kwa sababu ya hivyo tuko na nchi yetu
Because Kenya has a freedom of worship.
Kenya, tuko na uhuru wa kuabudu,
And our national anthem
na ile wimbo yetu ya taifa
is a prayer.
ni ombi,
Tuishi kwa undugu na amani.
let us live in peace and harmony.
So that we can share many things.
Therefore tunashiriki mambo mengi.
But nowadays we don't have humanity,
Kwa sababu ya hivyo siku hizi hatuna utu,
because we are not following our holy books.
kwa sababu sisi hatufuati maandiko katika vitabu zetu takatifu.
You can see someone falling down
Na unaweza ona ndugu yako ameanguka, unampita.
and you are passing. Yeah, and that's very bad.
Hiyo ni mbaya sana.
We don't have humanity.
Una utu.
You can see your neighbor's son is starving.
Unaona mtoto wa jirani yako anaumia njaa,
But you are passing and you are eating, you are closing your door.
Wewe unakula mpaka unatupa zingine na unafunga mlango.
That is not a humanity.
Hiyo si utu.
So that we share, these are things which we are sharing.
Hii ni baadhi ya mambo tunataka kushiriki pamoja.
And about Islam, I'll tell you, Islam is not about fighting, it's not about killing people.
Na kuhusu Uislamu nawaambia, Uislamu si kupigana na kuua watu.
If you see someone is killing people and beating people, it's not following the right Islam.
Ukiona mtu anafanya mambo ya uuaji na mambo ya magaidi, huyo si Muislamu.
Because we have a verse in a holy book
Kwa sababu tuko na mstari katika kitabu chetu takatifu ambayo inasema
which says, if you kill one man or one soul, it's like you kill whole of humanity.
ukiua mtu mmoja, ukiua nafsi moja, ni kama umeua watu wote.
And if you save one life,
Na ukiokoa nafsi moja
it's like you are saving the whole of humanity.
ni kama umeokoa binadamu wote.
So we have to fight our enemy.
Ni lazima tupigane na adui yetu.
And who is our enemy?
Adui yetu ni nani?
It's a Satan.
Yeye ni shetani.
Yeah. Because now we have our Gen Zs. Huh?
Kwa sababu saa hii tuko na Gen Z.
Many of us, we are living in Kibra.
Tunaishi hapa majirani Kibera.
We have so many challenges.
Tuko na shida nyingi.
What is our youth?
Vijana wetu
They are sharing common things.
wanashiriki mambo mamoja.
Wanavuta bangi pamoja,
They smoke bhang together, they abuse drugs together.
madawa za kulevya pamoja. You can't differentiate this a Muslim youth and a Christian youth. They are together.
Huwezi jua huyo kijana ni Mkristo ama ni Muislamu, wanaishi pamoja.
And we have to fight things which are dividing us.
Ni lazima tupigane na yale mambo yanayotugawanisha.
If you have a politician who is dividing us, we have to say to him, stop to divide us. You have to unite us.
Tukiwa na kiongozi ambaye ni mwanasiasa na anatugawanisha kwa misingi ya kidini, tumkataze.
Because these things which people using to divide people.
Kwa sababu haya ni baadhi ya mambo watu wanatumia kugawanisha watu.
And there is another challenge.
Na kuna mambo, changamoto ingine.
If a Muslim does something,
Muislamu akifanya kitu,
that doesn't mean all Muslims are accepting that.
hiyo si kusema ya kwamba amefanya makosa, Waislamu wote wanakubaliana na yeye.
And if a Christian does something,
Na Mkristo akifanya kitu moja mbaya,
that doesn't mean a Christian is, all of Christians are doing like that.
haimaanishi Wakristo wote wako hivyo.
We have examples.
Tuko na mifano.
We see bombings in our country, like in Westgate and 1998 or something like that.
Tunaona haya mambo ya magaidi katika nchi yetu kama hiyo Westgate miaka iliyopita.
And we have another example from Shakahola.
Na tuko na mfano mwingine huko Shakahola.
Does it mean that all Christians are doing like that?
Inamaanisha sisi wote ni mashakahola?
No, it's not like that.
Hapana, hapana.
So we have to put our understanding.
Ni lazima tuweke kuelewa kwetu,
And you have to learn our religion
na nyinyi mjifunze Waislamu wanaamini nini,
so that we can live together in peace and harmony.
ili tuishi pamoja kwa amani na utangamano.
And these are challenges which we are facing.
Haya ni baadhi ya changamoto ambayo sisi wote tunakumbana nayo.
Even our brothers, they were afraid to enter the mosque some days.
Hata ndugu zetu walikuwa na uoga hata kuingia misikiti.
But now they can enter and we can share food.
Siku hizi wanakuja misikitini, tunakula pamoja.
And we are entering church and we are eating together and we are doing some programs together.
Sisi tunaingia kanisa, tunakula pamoja, na tena tunafanya mambo pamoja.
We have to do that exchange program so that we can teach our followers.
Ni lazima tufanye hiyo exchange program ili tufunze wafuasi wetu.
That's which I can share. And if you have a question, you can ask.
Hii ndio nimeshiriki, na kama uko na swali unaweza niuliza.
And we have the last one.
Niko na jambo la mwisho.
You know, when we are growing, you know, our fathers and our maybe in churches, they are believing us, which we are teaching people, but it's the wrong believings.
Kuna watu wengi wakati tulikuwa wadogo tukikua, watu wengi watu wazima Walitufundisha mambo ambayo si mazuri, mafundisho mabaya, na hiyo ni mafundisho.
Like we have some fellow Christian brothers, our brothers in faith, in another faith. Huh?
Kwa mfano watu ambao ni Wakristo, ndugu zetu wa imani ingine,
And when they see where we are taking our deceased one to the mosque to pray for them,
wakati wanaona sisi tunaenda mtu mgonjwa tunampeleka hospitalini tumuombee,
so they are saying we are giving them cards and something like that. We worship devils and something like that.
wanasema sisi tunaabudu vibaya na mambo mabaya.
And we have many examples. We have in our mosque, we have a family. One person is a Muslim and the rest are not a Muslim.
Na
And they are living together in harmony and they are helping each other.
katika misikiti tuko na watu, yeye ametoka kwa jamii, wengine ni Wakristo na wengine, na ni jamii moja, ni mandugu Wakristo na wengine ni Waislamu, na wanaishi nyumba moja kwa utangamano.
Yeah. So hiyo ndo tunataka tufanye.
We want to live like that.
Yeah. Thank you.
Asante sana.
Wapi makofi ya mwalimu? Thank you, thank you.
Asante.
So this afternoon we are honored to have you. Thank you so much.
Siku ya leo, adhuhuri ya leo, tumeheshimika sana kuwa na wewe ndugu yangu.
Oh, I forgot something to say.
So
I forgot to say my name. Huh?
Yeah.
My name is Ahmed Idris Khamis.
Mimi ni Ahmed Idris Hamis.
I'm Imam in a big mosque in Makina.
Yeye ni imam kwa hii misikiti kubwa ya Makina.
So one day if you can come, you can come and visit. You are very welcome.
Siku ingine ukitaka kutembea misikiti, karibu tumekukaribisha. Asante sana. Asante.
I don't know if you've forgotten me, Idris, but Niliishi Makina, I remember you very well. I remember you very well when I was a young boy.
Yeah, Simba na Idris wanafahamikiana kutoka zamani.
I remember you. So we've lived together in this place.
Tumeishi pamoja pamoja vizuri.
So today we just want to understand a few things.
Leo tunataka kuelewa baadhi ya mambo.
So we'll start with, so Alec, you've been thrown in the ocean. You will represent the Christians.
Wewe Alec utawakilisha Wakristo.
Then you have our Imam here. And so the idea is just to have a conversation.
Tuko na imam. Sisi tunataka tu tuwe na mjadala.
Just a conversation, not throwing stones and anything.
Mjadala si kupigana ama kuongea vibaya, ni mjadala tu mzuri.
Just a conversation. And my first question,
Swali yangu ya kwanza,
after having sampled many questions,